Simba sasa hivi waandishi mnatakiwa mwe mnaandika vitu ambavyo vinakwenda na tafasiri.
Kama vipi?
Unajua sasa hivi klabu ya Yanga hadi sasa klabu ya Yanga ndio klabu kwa miaka mitatu imefanya usajili kwa kutokana na nafasi, sio kufanya usajili kutokana na wachezaji.
Kama Simba tu.
Simba inafanya usajili kutokana na wachezaji, sio na nafasi. Ndio maana kikosi cha Yanga cha mwaka jana, mwaka juzi, wachezaji waliotoka ni hawa Aziz Ki na Aucho.
wawili,
Kikosi kile kile kipo. Sasa sisi tarehe 16 tunawaomba mkawaulize tuwapangie kikosi kipi cha mwaka jana kipya, ama tuwapangie kina Faidi Musa, kwa sababu pale tuna vikosi vinne sasa hivi.
Wao wanasema yoyote poa tu.
Yani kwa timu ile.
Msemaji akitaka kucheza poa.
Kwa timu ile tuliyoiona juzi, ile timu hata wewe dada unaweza ukaiendesha.
Ipi?
Ile timu iliyocheza juzi hata wewe unaweza ukaiendesha.
ya Simba, Acha utani wewe.
Ile timu ni sawa umechukua wachezaji mchangani ukawaleta bwana twendeni hapo. Sasa hebu fikiria wewe, nataka nikuulize swali.
Nani anaanza kwenye kile kikosi?
Sikiliza kwanza. Ile timu ina mwezi mmoja iko Misri. Unajua? Unajua hiyo? Ina mwezi Lakini mpira iliyokuja kucheza kama imekusanyana jana, njoo tucheze uwanjani.
mmoja.
Changamoto hiyo.
Yaani tamasha la Simba kilicholeta labda mandhari mapya ni mazombi tu.
Sawa. Sasa mimi niwape ujumbe kitu kimoja, niwamalizie, niwape tahadhari. Simba tarehe 16 msilete silaha ya majaribio vitani. Ile mechi tuliyoona juzi, ile ni silaha ya majaribio. Tutakushona sisi, aibu hatutaki. Sisi tunataka heshima, utani uendelee. Hiyo timu yako ya majaribio Simba sasa hatutaki. Mo, kaa vizuri, tutakushona tena. Ukikaa vibaya unakula nne.
Zimefika.